Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku chache tu baada ya yule ambaye ni mbunge wa Bumula namzungumzia Jack Wamboka kuweza kuwasilisha hoja bungeni, hoja ya kuweza kumng'atua ofisini yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi. Sasa taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Jack Wamboka ameweka wazi kwamba maisha yake yamo hatarini. Kulingana na mheshimiwa huyo ambaye aliweza kuwasilisha hoja bungeni, hoja ambayo alitaka yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuweza kutia saini na kisha hoja hii iweze kujadiliwa bungeni. Sasa imebainika wazi kwamba Jack Wamboka maisha yake yamo hatarini, na ambapo anasema kwamba amekuwa akitishiwa maisha na watu wasiojulikana, na ambapo mbunge huyo sasa anataka viongozi ama wale ambao ni wabunge kuweza kupitisha hoja hiyo mara moja ili kuweza kumwondoa ofisini yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi. Hata hivyo, kiongozi huyo anasema sasa maisha yake yamo hatarini, ambapo anasema kuna watu ambao wameanza kumtishia maisha, na sasa anamtaka yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuweza kutia sahihi hoja hiyo na iweze kupitishwa mara moja. Ikumbuke kwamba wale ambao ni wabunge 110 tayari walikuwa wamekubali kuweza kutia saini ya kuweza kumng'atua ama yule ambaye ni CS, namzungumzia Mheshimiwa Mithika Linturi, aweze kubanduliwa uongozini mara moja kutokana na swala la mbolea ama sakata ya mbolea gushi ambayo imekuwa ikisambaa hapa nchini Kenya. Ningependa kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Jack Wamboka anasema ukweli kwamba kuna watu ambao wameanza kuandama maisha yake baada ya kuweza kutangaza kwamba anataka yule ambaye ni waziri wa kilimo Mithika Linturi aweze kubanduliwa ofisini? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.